Humul ladhina kafaru, Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wao ndio ambao wamekataa maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini wasibugudhiwe? Kwa nini wasiteswe? Kwa nini wasauliwe? Humul ladhina kafaru wasaddukum anil masjidil haram wal hadi ma'kufan an yablugha mahilla walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatu lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilmi liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha'u law tazayyalu la'adhabna alladhina kafaru minhum 'adhaban alima. Hum alladhina kafaru, wao ndio ambao wamekataa wazi wazi maagizo ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi bana hatukubali. Awa'adta am lam takun min alwa'idhin, wewe piga kelele, we toa mawaidha, we au usitoe, utuachie tu, sisi tunakwambia wazi bana, ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, sisi hatujapata hapo kusikia haya kwa baba zetu waliotangulia huko. Umeshika tu. I'budu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muabudieni Mola wenu ambaye kaumba nyinyi kupitia nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, ikisha akaiumbia nafsi hiyo mke. Umeshika tu, haiwezekani. Walikataa kata kata kabisa. Wasaddukum anil masjidil haram, na wakawazuia kabisa, hakuna ruhusa leo hii kuingia katika msikiti mtukufu hapa. Ngoja kufanya nini hapa? Wakati huo tayari masahaba na Nabii Muhammad washazimia kwa ajili ya kwenda kufanya ibada maalum pale. Wao wakawazuia kabisa, leo haingii mtu hapa, na kuingia kweli. Wal hadiya ma'kufa, ilhali ya kuwa tayari wanyama washawekwa pahala kwa ajili ya kwenda kuchinjwa akifika Aram. An yablugha mahillahu, wanyama hao kufikia sehemu yake ya kuchinjwa, washawekwa tayari, wafungwa pahala, wanasubiri time tu kuondolewa pale, wakapelekwa sehemu husika kwa ajili ya kuchinjwa. Ina maana hapo watu washajiandaa kwa ajili ya hija, kwa ajili ya ibada maalum, huku utokee mgomo kama huo. Walaula rijalun, na lau kama si watu wanaume mu'minuna waliomwamini Mwenyezi Mungu walioko pale, kwa sababu kuna watu ambao wameficha, katamu imanahum lam yudhhiruhu, wameficha imani yao pale Maka, hawajulikani, hawakuionyesha kwa Makureshi. Lau kama sikupatikana watu hao, wanisau mu'minatu, na lau kama sikupatikana wanawake waliojificha imani zao, basi kwa hakika la'adhabna alladhina kafaru minhum adhaban alima, tungewaadhibu miongoni mwao wale ambao wamekataa adhabu imewezao. Lakini kuna waja wetu waliomkubali Mwenyezi Mungu, waumini wamejificha pale pahala, wanaume na wanawake, Makureshi hawatambui. Walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minatu, na lau kama sikutokea sikupatikana wanaume waliojificha wanamshiba Mwenyezi Mungu sawa sawa na wanawake lakini waliomkubali Mwenyezi Mungu wakiwa wako siri, hata kama wako kwenye gurupu la watu makafiri, lakini wanamwabudia Mwenyezi Mungu siri, basi Mwenyezi Mungu anaizuia adhabu isifike pale pahala. Wa hiya sunnatuhu qad khalat min qablu, na huu ndio mwenendo wake Mwenyezi Mungu umekushapita zamani na utaendelea. Walan tajida lisunnatihi tabdilan wala tahwila, na wala hutaukuta mwenendo wa Mwenyezi Mungu unataka amendment ya kila mwaka kwamba ilikae jopo la majaji lirekebishe kuna kipengele gani ambacho kinamkwaza binadamu. Hakuna kabisa kwenye mwenendo wa Mwenyezi Mungu labda kutaka marekebisho, wala pengine labda ipanguliwe katiba yote iwekwe mpya kwa sababu imeonekanika ni ya zamani. Hukutii pahala kwenye kauli za Mwenyezi Mungu labda kunataka marekebisho namna kama hiyo. Basi hivi ndivyo wanapopatikana watu wa kheri, Mwenyezi Mungu anazuia adhabu zake, hapeleki. Wallahi, kwa majidhambi inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu Ndani ya mila hii usishangae kukutikana binadamu muslimunan wa muslimatu, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, hivi sasa kuonekanika wanapanga bajeti za zinaa. Usilishangae hilo na watu kushangilia mambo hayo, bal usimshangae Muislamu kuichinjisha laki nzima kwa ajili ya kwenda kuitumbukiza katika dhakari ya mwanamke kwa ajili ya kumtuza. Hakadha, usikashangaa hilo. Lakini pamoja na midhambi mikubwa hiyo inayopenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anazuia hasira zake, hatudidimizi sisi kama anavyodidimiza wengine. Hivi juzi kati tu katika mwezi wa Ramadhani, yako katika mataifa huko, Mwenyezi Mungu amewaadhibu, ameitetemesha ardhi, yukalo katika nyonga, yukalo katika mguu, yukalo katika kichwa, katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao unzila fihi alquranu, ambao ndani yake mna kheri kwa sababu uliteremshwa Qurani, hudan linnasi, mnapatikana uongofu mkubwa sana kwa watu. Lakini Mwenyezi Mungu inafikia wakati anapeleka adhabu ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao mtu akifunga siku moja, baada Allahu wajhahu anin nari 70 harifa, Mwenyezi Mungu anauweka mbali uso wake kwa muda wa miaka 70. Siku moja tu. Inakuwa kuwaje mtu kuingia katika ghadhabu kama hizo? Inakuwa kuwaje basi mpaka Mwenyezi Mungu kiambia ardhi sasa, amsha mama yako, tetemeka na viumbe waangamie. Inakuwaje kufikia hapo? Watu wanapotufuka adabu, Mwenyezi Mungu angalie Ramadhani wala kitu gani? Basi walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minatu, lau kama sikupatikana wanaume pale Maka waliomkubali Mwenyezi Mungu na waumini wanawake waliomkubali Mwenyezi Mungu, basi kwa hakika jawabu iliyopo, la'adhabna alladhina kafaru minhum adhaban alima, kwa sababu kosa la kumzuia mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenda kufanya ibada pale ni kosa kubwa sana. Na kosa jingine kwamba ile kuandika barua, mkataba ule kwamba lisiandikwe jina la Mwenyezi Mungu bismillahir rahmanir rahim, ni kosa kubwa sana hilo. Lau kama sikupatikana watu hawa waumini wanaume, na lau kama sikupatikana waumini wanawake, basi kwa hakika mambo yamekwisha, yangekuwa tayari yashaharibika pale Maka. Lakini Mwenyezi Mungu anazuia hasira zake, adhabu zake, na hii katika pahala popote pale. Almu'minuna, watu waliomkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, walmu'minatu, na waumini wanawake waliomkubali Mwenyezi Mungu, humul ladhina yuslihuna albilada walibada, wao hakuna mwingine, si mtawala wala kitu gani, kwa kuwa yeye labda ndo kasomea sana science na teknolojia, anajua kabisa kabisa utandawazi. Hakuna mwenye kutengeneza mji ila atakapopatikana mu'min. Huyu ndiye pekee ana uwezo wa kutengeneza miji na kutengeneza waja vile vile. Viumbe wa Mwenyezi Mungu, ghadhabu zisifike, zinazuiliwa kwa sababu yake yeye, sio labda pengine mtu kasomea sana sayansi na teknolojia, lakini kafirun billahi, anamkataa Mwenyezi Mungu, huwa mushrikun billahi, anamshirikisha Mwenyezi Mungu, huwa mubtadi'un, yani mzushi. Usidhani kwamba itapatikana salama kwa watu namna kama hiyo. Tayib, walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minatu, lau kama sikupatikana wanaume ambao waumini na wanawake waliomshiba Mwenyezi Mungu wakiwa ni waumini, lam ta'lamuhum, hawa nyinyi hamuwatambui kabisa, anawatambua Mwenyezi Mungu pekee. Antatauhum, lau kama sikuogopewa hilo kwamba kuja kuwakanyaga, fatusibakum minhum, mkaja mkafikwa nyinyi fatusibakum minhum, mkaja mkapata nyinyi kwa sababu ya wao kuwatesa, kuwaadhibu na kuwaua. Ma'aratun bighairi ilmin, mkaja mkatapata madhambi sasa pasina kuwa mnajua, na ikasababika sasa mtoe fidia kwa wale ambao mmewaua, ngamia 100 watoke pale. Kila mmoja mlemuua basi anahitajika fidia yake kutolewa ngamia 100. Basi Mwenyezi Mungu Akazuia jambo hilo. Kwa nini? Liyudkhila Allahu fi rahmatihi, ili amuingize Mwenyezi Mungu katika rehema yake baada ya mapatano. Rehema yake ni nini? Liyudkhila alkafira fil islami, amuingize aliyemkataa Mwenyezi Mungu katika Uislamu, kwa sababu pale ilikuwa tayari baadhi ya nyoyo zishaanza kumeremeta nuru ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akazuia hasira kwa upande wa masahaba na akashusha utulivu kwa Nabii Muhammad ili asishambulie na asiwape ruhusa masahaba kwamba shambulieni, pambaneni. Kazuia Mwenyezi Mungu jambo hilo, liyudkhila Allahu fi rahmatihi, ili amuingize Mwenyezi Mungu katika rehema zake. Rehema gani hiyo? Pale anapoingia katika Uislamu. Akiingia mtu bana katika mafunzo ya Kiislamu anapata rehema nyingi mno kwa hakika. Kila pahala anapokwenda basi naam, Mwenyezi Mungu yuko naye, anammimina rehema. Akiamka asubuhi hatoki nyumbani ila anatoka kwa maneno maalum na kwa mguu maalum, yuko katika rehema pia. Akifika saa 2 pale mwenye anakwenda darasani, anatoka pengine saa 4, saa 5 hakadha. Ikiingia jioni anaingia darasani tena, ili mradi anakuwa yuko katika rehema, anakuwa yuko katika mafunzo, anakuwa yuko katika neema kubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuzungumza katika surati Al-Maida, al-yawma, leo ndo leo, asemee kesho muongo. Leo nini? Akmaltu lakum dinakum, nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekwisha kamilisha kwenu nyinyi neema zangu. Neema gani hiyo? Al-Islam, neema ya Uislamu bwana, kwa yule ambaye anatoka katika ukafiri akaipitia sheria ya Kiislamu, anaona kwamba kumbe nilikuwa katika upotevu mkubwa sana, nimeingia katika neema kubwa sana. Lakini yule ambaye yumo kazaliwa humu humu anaona ni kitu cha upuuzi sana. Humbagui kwamba yeye ni Muislamu au kafiri, labda pale atakapozungumza, labda pengine atakaposoma Qur'ani, labda pengine atakaposema la ilaha illa Allah nutqan, kwa kutamka tu pasina kufanya kazi, labda utaweza kumbagua, kumtofautisha kwa hivyo. Tayeb, liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha'u, ili amuingize Mwenyezi Mungu. Kazuia mapambano pale, kazuia vita visitokee, ili amuingize katika rehema zake amtakaye wale katika makafiri. Lau tazayyalu, na lau kama wangali tu kuwa wako tofauti kabisa. Tofauti kivipi? Yani makafiri wako kando na wale wanaoficha imani zao wako kando, katika wanawake na wanaume. Lau pangalipatikana upambanuzi, makafiri wamejitenga pahala hivi, wako kwenye kambi yao. La'adhabna alladhina kafaru minhum, tungaliwaadhibu wale ambao wamekufuru miongoni mwao, adhaban alima, adhabu yenye kuumiza sana. Kwa nini waadhibiwe? Waadhibiwe kwa sababu kumbuka, idh ja'ala alladhina kafaru, kumbuka pale walipoweka makafiri, fi qulubihim, katika nyoyo zao, alhamiyata, ukabila fulani, alhamiyata, mori, alhamiyata, ghera, chuki na hasira, hamiyata aljahiliya, uzuiaji wa kijinga. Wewe waliweka hasira za kijinga hapa, haiwezekani kabisa kuingia Muhammad hapa. Ukabila watu wa zamani hapa bana hauingii muhadhara hapa, hapa bana haingii mawaidha yote hapa, hapa haitotokea kwamba Muhammad yaje hapa, anakuja kufanya nini hapa? Hakadha iko baadhi ya mitaa thubutu ukapeleka muhadhara haiwezekani kabisa, labda iwe mihadhara hiyo ya hao watu wa bid'a, watu wengine, lakini watu waliomshiba Mwenyezi Mungu, watu wa sunna hasa haikubaliki. Iko baadhi ya mitaa hivyo. Tayib, fa anzala Allahu sakinatahu, lakini Mwenyezi Mungu sasa akaweka, akateremsha utulivu wake kuwazuia masahaba ala rasulihi, kwa mtume wake kwanza. Kaweka utulivu, akamtuliza mtume wake wasiwe na hasira. Wa ala almu'minina, na kaumini pia vile vile akawazuia kabisa kabisa, kwa sababu walikuwa tayari washazimia kwamba hapa linalokuwa na liwe, mpaka lini mambo haya?
Watu imani zishajaa bana, wanataka kumwabudia Mwenyezi Mungu ipasavyo bana. Ala, hivi ndivyo anavyokuwa mtu imani inapokuwa tayari shaganda, hakubali kuchezewa kabisa kabisa katika mambo ya kidini, hakubali. Hata kama wanaompiga vita abaahum ni baba zao, ni baba zake mtu, ni baba zao, hata kama wanaopiga vita abnauhum ni watoto wao, hakubali, hakubali, hakubali. Au ashiratuhum, hata kama familia zao, hakubali. Mtu yuko tayari awe maskini, lakini katika mambo ya kuchezewa kwenye dini yake hakubali mtu. Hilo jambo kwa hakika linapoganda katika nafsi ya mtu, anakuwa kubali potelea mbali, yuko tayari kuwa na maisha magumu, lakini chombo cha thamani dini hakubali kikapotea kabisa. Anaambiwa bana, kuna kazi pahala fulani, mshahara bana utakuwa milioni kadhaa. Anasema potelea mbali, mimi kuchelewa kusali sikubali. Hakuna muda bana kufanya ibada. Mtu anafanya ibada anapangiwa bana, hakadha, anaachilia mbali mtu kazi, kwa sababu alqa Allahu fi qalbihi, ameweka Mwenyezi Mungu katika moyo wake al-imana, jambo la kumuamini yeye. Ni jambo kubwa sana hilo, ni jambo ghali sana hilo, mina dunya wa ma fiha, kuliko hata dunia na vilivyomo. Ndiyo maana masahaba walikuwa wako tayari kufa, kutoa mali zao, kuhama makwao kwa sababu ya imani. Na mpaka sasa hivi wako baadhi ya watu yuko tayari mtu kuuawa, lakini asibughudhiwe katika jambo la imani yake kabisa. Yuko tayari kukaa na njaa, lakini asipoteze jambo la kumwamini Mwenyezi Mungu, asichafuliwe dini yake, yuko tayari hivyo. Tayib, wa alzamahum, na akawalazimisha Mwenyezi Mungu waumini hao kuanzia mtume na masahaba kalimata taqwa, neno la kumpekesha Mwenyezi Mungu, kalimata tauhidi. Wakanu, na wakawa masahaba hao ahaqqa biha, wao ndio wenye kustahiki zaidi kuletetea jambo hilo, wa ahlaha, na ndio wenye kustahiki zaidi kupambika na neno hilo. Hakadha almuslimuna yambaghi, hivi kama hivi inatakikana kabisa Waislamu an yatahallu bihadhihi alkalimati, wajipambe na neno hili kisifa na kivitendo vile vile. Kama kwa upande wa wanawake, kama atakuwa ni Uislamu waendane kabisa na ule Uislamu wenyewe, na kama atakuwa Uislamu wanaume waendane kabisa kabisa na ule Uislamu wenyewe walokubali. Wa kana Allahu, na kwa hakika amekuwa yeye Allah bikulli shay'in alima, kila kitu ni mwenye kujua. Anajua Mwenyezi Mungu. Baadaye hapo watu wataingia katika Uislamu kwa wingi, watu watamkubali Mwenyezi Mungu kwa sana. Tayeb. Tukiangalia kidogo katika baadhi ya maneno kwenye aya mbili hizi ambazo tumezisoma, aliposema Mwenyezi Mungu, humul ladhina kafaru wasaddukum anil masjidil haram, ay kafaru billahi wa rasulihi, wao ndio ambao wamekataa kumkataa Mwenyezi Mungu, hawawezi kuabudia kabisa. Wakati unaoso kila mmoja pale iwe hawana kazi kabisa, azungumze maneno subhana rabbiyal a'la, haiwezekani kabisa. Huyo rabbiyal a'la ndo nani? Sisi tunachofahamu hapa Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra. Sisi tunafahamu hapa Lata, Uzza na Manata, ndio tunachofahamu hapa. Huyo rabbiyal a'la ndo nani kabisa? Sisi hatumtambui. Kwa hiyo wakakataa kabisa kabisa kusalim amri kwa yeye wa rasulihi, na kumkubali mtume wake, kukubali kuingia katika Uislamu, kumkubali kwamba yeye ndiye mtume. Wa manaukum, na wakawazuia nyinyi, min alwusuli, kuto kufika kabisa, ila almasjidi alharam, kwenye msikiti mtukufu wa Makka. Walhadiya ma'kufan an yablugha mahillahu, wa mana'u alhadiya, na wakazuia wale wanyama kabisa kabisa ambao mahbusan, washazuiliwa kwa lengo maalum, wanasubiri watu kufika sehemu ya kuchinjwa.
Wametengwa pahala, hala bulughi mahallihi min alharam, wanasubiri watu time wafike sehemu machinjioni ya kwenda kuchinjwa pale. Alipotamka Mwenyezi Mungu, walaula rijalun mu'minuna wa nisaa'un mu'minatu ay mawjudatu fi Makkah, lau kama si watu hawa waumini ambao waliopo pale Makkah, lam ta'lamuhum, nyinyi Muhammadi na masahaba wako hamuwatambui hao. Lam ta'rifuhum mu'minina wa mu'minati, hamuwatambui kwamba hapa katika taifa hili la Makkah wako waumini wanaume na wako waumini wanawake, lakini wamejificha, naogopa mtu kujitokeza mbele ya Makureshi, halafu pale akauliwa watoto wake, yeye mwenyewe akachafuliwa majumba yake. Anaogopa kabisa mtu kujichomoza, anaogopa kabisa kusema mimi nina imani thabiti bwana, sikubali. Anaogopa kabisa. Antatauhum ay qatla lahum, mkawa wakanyaga kwa ajili ya kuwaua. Inda qitalihim, wakati wa mapambano hayo, inda qitalikum almushrikina bimakkata, wakati mnapowapiga vita na kuwaua makafiri makureshi pale Maka, basi msingelichagua kwamba huyu muumini huyu Muislamu, msingelichagua, mngelikusanya wote twende, mkakusanya kwenye jahazi moja, kumbe wengine ni waumini. Ile jambo hamlitambui nyinyi. Fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilmi ay ithmun. Ma'arratu hapa makusudio yake ni ithmun, ni madhambi, mkaja mkapata madhambi. Wadiyatu qatl alkhata, na fidia ya mauaji ya kimakosa, na fidia yake kwa hakika kupatikane ngamia 100 kama tulivyosema, baadhi yake ngamia hao wawe wana mimba, kama ngamia 40 na hivi wawe ngamia ambao wana mimba. Tayeb. Kupatikana 20 hiqa, ngamia 20 ambao wanaitwa hiqa. Hiqa ni yupi? Allati laha 3 sinin, ambaye ana miaka mitatu. Unawatoa ngamia 20 waliokuwa na miaka mitatu pale. Wa 20 jid'a, na kuna ngamia wengine 20 jid'a. Jid'a ni ngamia gani hao? Ambaye tamma laha arba'u sinin, ambaye katimia miaka 4. 20 unaweka pale. Waliotimia miaka mitatu unaweka pale, waliotimia miaka 4 wako pale, ili mradi kwa hakika na wako ngamia 20 ambao bintu makhad, hawa pia vile vile ni ngamia ambaye ana mwaka mmoja na ameingia katika mwaka wa pili. 20 nao pia vile vile. Una uwezo gani? Labda uze majumba yako wote ndio upate kiwango hicho. Basi kwa hakika Mwenyezi Mungu kuliona hilo akazuia kabisa, wasikaingia katika makosa. Wa atqi, na kuacha huru, si ile tu, na kuacha huru mtumwa ambaye ni mu'min. Kama umemua mu'min, unaacha huru mtumwa ambaye kamilikiwa mu'min. Au siyamin, au kuja kufunga sasa liidhni. Lau kama sikuogopewa hayo kwamba labda hapa mtakuja kupata makosa nyinyi masahaba, lakini pia itakulazimuni mtoe fidia mali hizo zilizotajwa. Ingelikuwa si hivyo, la adhina lakum, angaliwapa ruhusa nyinyi Allahu Ta'ala fi dukhuli Makkata, angaliwapa ruhusa Mwenyezi Mungu nyinyi kuingia Maka kwenda kuwahujumu Makureshi. Lakini liyudkhila Allahu fi rahmatihi man yasha'u, ay lam ya'dhan lakum, hakuwapa ruhusa Mwenyezi Mungu fi dukhuli Makkata, katika kuingia Maka, fatiina, hali ya kuifungua na kuikomboa Maka hiyo. Liyudkhila Allahu fil islami man yasha'u, amefanya haya Mwenyezi Mungu amuingize katika Uislamu yule amtakaye. Lau tazayyalu la'adhabna alladhina kafaru, lau tamayazu, lau kama wangesema kwamba anajibagua kidogo tu makafiri. Fakana almu'minuna ala hiddatin, waumini sasa wakawa wako sehemu fulani huko mpakani.
Walkafiruna ala hiddatin, na makafiri sasa wako katika upande mwingine. La adhanna lakum, tungeliwapa ruhusa nyinyi fil fathi, katika kuikomboa Maka. Waadhabna alladhina kafaru, na tukawaadhibu waliokataa maagizo, biaidikum, kwa kutumia mikono yenu masahaba. Tungaliwatia nguvu nyinyi mkapata kuwatesa na kuwadhibu na kuwaua, adhaban alima, adhabu ambayo inaumiza. Wadhalika bidhurri bihim wa qatlihim, na huko ni kwa kule kuwadhuru, unamfyeka mtu panga moja au mkuki au mshare, wa katlihim, na kuweza kuwaua wao. Lau kama sikuogopewa hayo, basi naam, yangalitokea hayo ambayo Mwenyezi Mungu kaahidi. Ij'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya. Kwa nini? Ai la'adhabnahum, sisi tungali waadhibu wao. Ij'ala alladhina kafaru, kwa sababu kumbuka pale walipoweka makafiri fi qulubihim alhamiyya, kwenye nyoyo zao ugumu wa kutokukubali masahaba kuingia pale Maka kwa ajili ya kufanya ibada maalum. Almania, waliweka kizuizi kabisa kabisa, min qabuli alhaqi, kutokukubali haki. Walidha, na kwa ajili hiyo manau rasula, kwanza waliwekwa kwenye nyoyo zao makufuli, sisi kwanza haki hatuikubali. Sasa kwa kuwa hatuikubali haki, sasa mletaji wa haki kwa nini tutamruhusu kuingia hapa? Hawakumruhusu kabisa, kwa sababu washaweka makufuli katika nyoyo zao, sisi hapa hatutaki lolote na Muhammad athubutu kuingia hapa. Wakamzuia mtume wa ashabahu, na masahaba wake, wa min dukhuli makkata, kutokuingia Maka. Waqalu, na wakasema hivi, kaifa yaktuluna abnaana, inakuwa kwaje? Vipi wao wanawaua watoto wetu? Wayadkhuluna biladana, halafu eti tumekuja hapa kufanya ibada, kufanyaje? Ala, huku wanawaua watoto wetu, ndugu zetu hapa, halafu wanajitia kwamba sisi hapa tumekuja kufanya ibada. Haiwezekani, haiwezekani kabisa kuingia hapa. Wallata wal Uzza, na ilhali ya kuwa Lata na Uzza ma dakhaluha, hawajaingia hapa, itakuwa kuwaje bwana? Fa anzala Allahu sakinatahu, akateremsha Mwenyezi Mungu utulivu wake, ai ala rasuli. Fahamma as-sahabatu. Hapa kitendo cha kuzuiliwa Nabii Muhammad kuingia pale Maka, masahaba waliazimia, hasira zinawaka kwenye nyoyo zao, hasira zishakuja juu kwa upande wa masahaba. Haiwezekani kabisa, sisi tumetoka masafa huko na wanyama tayari washakuwa tayari, anazuiliwa Nabii Muhammad kuingia hapa. Masahaba hapa kila unamtupia macho katika masahaba, kila anayemwangalia mwenzake ameshiba hasira. Wakazimia sasa an yukhalifu amra rasulillahi, waenda kinyume na amri ya mtume pale, kwa sababu Nabii Muhammad anaambiwa hapa, sisi hatutaki kuandika Muhammad Rasulullah, wala mkataba huu hatutaki kabisa kabisa uandike bismillahir rahmanir rahim, hatutaki kabisa. Wameshindwa kabisa. Na hata mfalme Balqis wakati alipopelekewa barua na Hudhud ambaye inatoka kwa Nabii Suleiman, aliwaambia jamaa zake, inni ulqiya ilayya kitabun karim, kwa hakika mimi nimetupiwa barua tukufu. Utukufu wake wapi unapatikana? Innahu maktubun bismillahir rahmanir rahim, barua kwa sababu ni tukufu kwa sababu imeandikwa jina la Allahu tabaraka wa taala, bismillahir rahmanir rahim. Wameshinda kusoma angalau ripoti hiyo, basi wanakataa kata kata kabisa jina hilo lisiandikwe. Lakini pia vile vile asiitwe Muhammadun Rasulullah, aitwe Muhammad ibn Abdullah, sisi tunamfahamu hivyo. Kwa hivyo ilibidi masahaba hapo azimie kabisa kwenda kinyume. Anamwambia Ali, andika kila anachotaka. Masahaba akaazimia kwamba kwenda kinyume na amri hiyo, kutulia.
Walikubali, walitaka kabisa an yukhalifu amra rasulillahi, kwenda kinyume na amri ya mtume, bil sulhi, kwamba kutaka kupatana na wale Makureshi. Masahaba walikuwa hawakubali. Faanzala Allahu sakinatahu alaihim, Mwenyezi Mungu akazipoza nyoyo zao, akazipoza nafsi zao, akateremsha utulivu. Faradu, wakaridhia hilo katika mkataba ule na sulhu ile akaridhia. Wawafaqu, na wakakubali kabisa, wakapatana. Fatamma sulhu, hapo mapatano yakatimia, yakapatikana. Wa alzamahum kalimata taqwa, ay alzamahum, akawalazimisha Mwenyezi Mungu masahaba hao kalimata la ilaha illa Allah, kudumu na kuweza kuliheshimu neno la ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu neno hilo hiya alwaqiyatu, ukitaka neno la kukinge na kuangamia ni neno la ilaha illa Allah. Hiya alwaqiyatu, tamko hilo ndilo ambalo linamhifadhi mtu minashirki, na ushirikina, asizame kule. Wakanu ahaqqa biha wa ahlaha, ay kanu ajdara bikalimati tauhidi wa ahlan littaqwa, wao walikuwa ndo wanastahiki zaidi kupambana, kupambika na sifa hilo neno la tauhidi, na wao ndio wahusika kabisa neno hilo.